Bana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii mapema hii leo kikiwahusisha Harmonize pamoja na KAJALA.
Bwana, nimekiona na niseme tu kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo mashabiki kwanza wenyewe walikuwa wakitarajia kuviona. Sasa this time around imeweza kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo hii inarudisha furaha kwa wananchi, inarudisha furaha lakini kwa mashabiki pia.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi ni kwa Harmonize mwenyewe kama ambavyo tumeweza kuona pia akiweza kudokeza kupitia kwenye Insta story yake kwamba ameweza kuwa na furaha sana kwa siku ya leo, na tutegemee mambo makubwa tena hususan kwa upande wa muziki. Kwa hiyo hiki kilichotokea sio tu kwa Harmonize lakini pia kwa mashabiki kimeweza kuleta furaha sana.
Ndio. Hicho ni kitu kikubwa kabisa ambacho pengine watu wengi hawakukitegemea kama kingeweza kuhappen mapema hii leo, japo kulikuwa kuna tetesi za hapo awali.
Ndio.
Ukiachana na kitu ambacho Harmonize ameweza kukiposti kwenye mitandao, I mean kwenye mtandao wake wa Instagram, amepost kwenye Insta story kwamba tayari sasa hivi ana furaha na anategemea kuachia ngoma kali pia.
Ndio.
Sasa watu wengi hawakutegemea kama this time around pia Harmonize na KAJALA wako Zanzibar.
Wengi hawakutegemea kwa sababu ya hayo mambo ambayo yalikuwa yakiendelea, kwamba yalikuwa yakiwapa ugumu kidogo na ratiba zikawa ngumu kidogo.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya mzee mzima Harmonize kuweza
Kuposti.
kuposti kitu kama hicho, basi kimeweza kufanya mambo mengine yaende katika mstari ambao yeye alikuwa anautaka.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, naweza kusema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo kimsingi Harmonize alivitegemea, na kwamba kwa sasa vimeanza kutokea. Kwa hiyo akili yake itakuwa sasa imetulia na tutegemee mambo makubwa zaidi kutoka kwake, hususan kwa upande wa muziki.
Ndio.
Kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuahidi kwamba sasa ataachia hiti baada ya hiti.
Baada ya kuwa hichi kitu ndio.
Baada ya kuwa hiki kitu kimeisha, na ikumbuke kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo kimsingi vimemsumbua sana kutokana na muda ambao ameweza kuutumia, lakini pia pesa katika kuweza kutaka tu kurudisha kile ambacho anaamini ni furaha kwake.
Ametenga muda mrefu pia, ni furaha yake.
Kwa hiyo kwa hili jambo ambalo tumeweza kuliona kwa leo likihappen kule hususan vipande vya Zanzibar, ni kwamba ni jambo jema na wanahitaji kupongezwa. Pia kuonekana huku kunatoa tafsiri kwamba walikuwa katika kipindi kigumu. Sasa ni muda at least kwenda kurefresh mind kidogo na waweze kurejea tena katika hali yao ya kawaida.
Ndio. Kila mtu ndio. Hichi ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi walikuwa wakijiuliza, kikitengeneza maswali mengi, lakini pia nilikuwa kipindi nimefika ofisini hapa asubuhi nikaamua kuangalia hali ya hewa ya Zanzibar inawaruhusu watu kula BATA.
Ndio.
Nikawa naangalia nikakuta centigrade 23 Zanzibar kwa joto lidi. Lakini pia tunajua kwamba Zanzibar ni kati ya eneo ambalo limekaa kilomita 83 kutoka, I mean limekaa kilomita, I mean mita 195 kutoka usawa wa bahari.
Ndio.
Lakini pia eneo zima la Zanzibar ni kilomita za mraba 1666, na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2012 inaonyesha ina takriban watu 896,721. Hii inachagiza pengine watu kwenda Zanzibar kuweza kula BATA. Tunajua inayo maeneo tofauti tofauti ya utalii na sehemu nyingi sana ambazo zimekuwa zikiwaambia au zikiwahitaji au zikiwasukuma watu kwenda Zanzibar kuweza kula BATA. Na hiki kitu ndio kimechagiza pengine Harmonize pamoja na KAJALA kuchagua Zanzibar kwenda kuliona ni eneo la kwenda kulia BATA.
Haya ni moja kati ya sababu pia ambazo zimeweza kuchangia pakubwa kwa wawili hao kuweza kuchagua au kuselect Zanzibar kama sehemu yao ya kwenda kutuliza akili, hususan katika kipindi hiki ambacho wametoka katika kusuluhisha matatizo yao ambayo yalikuwa yakiwakabili.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa hali hiyo ya hewa ambayo tumeweza kuichunguza na tukaweza kuona kwamba ni kipindi kizuri ambacho wawili ambao especially wametoka katika migogoro wanaweza wakaenda kusettle na kuweza kutuliza akili yao na waweze kurudi tena katika hali yao ya kawaida.
Ndio.
Na kipindi kifupi tu toka wameingia pale na tumeweza kuona at least matokeo kidogo yameanza kupatikana, kwa sababu tumeweza kuona katika Insta story ya Harmonize mwenyewe ameweza kuthibitisha hilo na kusema sasa at least kichwa chake kimeweza kutulia.
Kuwa kama ambavyo walikuwa hapo awali. Ndio.
Hii yote ni kutokana na hali ya hewa, kutokana na hali ya hewa, hali kiujumla tu ya Zanzibar kwa sasa ilivyo, hususan katika sehemu ambayo wameweza kufikia wawili hao kwa ajili ya kuweza kurefresh mind zao kutokana na kile ambacho kiliweza kupita.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama muda mfupi tu tumeweza kuona haya, kwa hiyo tutegemee mambo makubwa kama ambavyo yeye mwenyewe ameahidi sasa kwamba kichwa kimetulia na kwamba akirudi atarudi katika hali ambayo watu hawataamini na atakuja upya tena katika game na kama ambavyo wamesema tena ataweza kutoa hit juu ya hit.
Ndio. Ndio. Hicho ni kitu kikubwa kabisa ambacho mimi nimeweza kufurahisha nacho, na kikubwa nipende kuchukua nafasi hii pia kuweza Kumpongeza kila mtu kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya.
Ndio.
Kutokana kwamba tumeona Harmonize kwa upande wake ameweza kufanya jambo kubwa la kuhakikisha anaomba msamaha kwa yale makosa ambayo aliweza kukosea.
Mm. Ndio.
Lakini pia si tu kuomba msamaha, ameomba msamaha kwa kutumia akili kubwa, nguvu nyingi, lakini pia kutumia na watu ambao wamemzunguka, ambapo kwenye video iliyopita tulikuwa tayari tumeshajaribu kuwapitia na kuwachambua na kuona ni akina nani ambao walichagiza pengine Harmonize aweze kurudiana na KAJALA kwa huu muda. Ukiachana na hivyo, lakini KAJALA pia na yeye amechukua jukumu lake. Haikuwa rahisi, haikuwa kazi rahisi kwa KAJALA mpaka kuanza kuonesha viashiria vya kurudi.
Mm.
Tunajua KAJALA ambavyo ameanza kuweka kona nyingi hapa katikati, na hii pengine inadhihirisha thamani ya mwanamke, kwa sababu siku zote wanasema mwanamke sio kujirahisisha kwanza, lazima kwanza aweke vitu fulani hivi ambavyo vitaonesha kwamba kidogo value yake iko juu tofauti na watu ambao wanakuwa wanamchukulia.
Ya kabisa ndio. Ugumu fulani ya. Ya kabisa. Mm.
Pengine watu walimchukulia KAJALA hizi kutokana na Harmonize na mafanikio makubwa kimuziki, lakini pia kifedha, wakahisi kwamba itakuwa ni rahisi au itakuwa ni mwanya wake pamoja kuweza kukubali kwa haraka. Pengine hao watu wanastahili shukrani, pongeza I mean.
Ya, watu hao wanastahili pongezi kwa sababu wamechangia pia pakubwa kuipandisha value au thamani ya mwanadada KAJALA.
Ndio. Au wamewaheshimisha masingle mothers wote.
Kwa sababu ya kama ambavyo tumezoea Mwijaku ambavyo huwa anasema. KAJALA kwa kweli amewaheshimisha masingle mothers kwa sababu ule ugumu kidogo umeleta umaana fulani, lakini ugumu pia umeweza kuleta respect kidogo kwa sababu sasa mtu hata kama amerudi, lakini atajua kuna thamani fulani ambayo nikiipoteza nitatumia nguvu kubwa, nitatumia akili kubwa, nitatumia pesa nyingi kuweza kukirudisha.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini sio pesa tu ambavyo vinaweza vikarudisha, lakini na huruma za watu ndo zimechangia. Ila
Nguvu ya watu pia imeweza kuonekana.
vigezo kama mali, sijui pesa, muda kwa KAJALA kuna kipindi viliweza kuonekana hamna kitu kwake. Yeye alichothamini zaidi ni ule utu wake na heshima yake kuweza kuilinda.
Ndio. Watu wake. Yeah.
Sababu anajua kabisa yeye ni public figure, lakini pia akiangalia ni jinsi gani watu wataweza kumuongea, watu wataweza kusemaje kwa yeye kuweza kurudi kwa mtu ambaye kimsingi alihitaji kutembea na mtoto wake wa kumzaa mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiki ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinakwamisha sana, na most especially kwenye kipindi ambacho watu walikuwa wakizungumza sana, na nahisi kabisa KAJALA alikuwa akiangalia ni namna gani watu wanazungumza, na yeye kama yeye atawezaje kurudi kwa mtu ambaye amemfanyia kitu kama hicho, watu watamfikiriaje? Lakini at the end tumeweza kuona watu wakubwa waliweza kuingilia wakimshawishi zaidi KAJALA aweze kukubali kusamehe, kwa sababu hakuna mtu ambaye akosei kama ambavyo tunajua. Lakini pia wanaume ndio watu wa kukosea, ni wanaongoza katika kukosea, lakini kama mtu ameamua kuanguka na kuomba samahani, kwa sababu huyo amelijua kosa lake, kwa hiyo anahitaji kusamehewa na watu waweze kumove on na kuendelea na mambo mengine.
Ndio, ndio. Kosea sana sana. Na msamaha na nini. Sawa, na mpaka amemfanya Harmonize leo anaweza kuthibitisha mashabiki zake kwamba ana furaha na ameiposti kupitia katika Insta story.
Ya kabisa.
Bana, tuna maneno mengi, tuna sign out. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Tuna sign out.